Samuel ni mtoto wa wifi yangu, wanaishi Itua. Niwe tu mwaminifu mbele za Mungu, nilikuwa nambeba kila siku kwenye maombi yale tunayowaombea tangu anafanya mitihani na hata matokeo yalikuwa yanaendelea kusubiriwa, tulikuwa tunamwombea. The same applied kwa Lugano. Namshukuru Mungu kwa ajili yao na wao wamefaulu, wamefanya vizuri. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Amina. Basi naomba mkae. Naomba niwakaribishe mamdogo wa Glory ambaye ni mamdogo Glory na mwingine nimesahau jina, nimetajiwa jina. Karibuni. Naomba wajitambulishe alafu mimi nitasema walichokijia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimia kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Pendo Mshani, niko airport pale kwa Mwanjisi, lakini niko hapa kwa ajili ya Glory. Hatuna neno la kusema zaidi ya Glory, Mungu ndo anayejua.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana. Yaani siwezi kuongea mengi, ila Mungu tu awabariki sana. Kwa majina naitwa Gloria, dada yake mkubwa na Glory. Nawapenda mno.
Jamani, hayo machozi sio ya huzuni, ni ya furaha. Wao pia wana furaha kama sisi kwa ajili ya Glory. Sasa ujio wao hapa mbele kwa ajili ya kanisa, wanawakaribisha kwa ajili ya send off ya binti yetu Glory ambayo itafanyika tarehe 20. Nyumbani wameandaa, wamekuja kutualika sisi kama kanisa. Kwa hiyo tunakualika baba na mama na viongozi wa kanisa, lakini pia na kanisa zima. Nyumbani ni Ilemi, hiyo tarehe 20. Wametualika, tutaenda kushiriki pamoja na wao nyumbani, na baada ya hapo tunarudi tena madhabahuni, tutakuwa nao. Kwa hiyo siku itakuwa ni tunasema full shangwe, full kujiachia. Sasa wewe ambaye hutaki kushiriki unatuangusha, tunaomba ushiriki. Kwa kweli itakuwa ni siku ya kipekee. Ninaomba watuelekeze location kwa sababu nafikiri ni Jumamosi, hatujajua ni wapi tunakutaniana. Je, tutakutaniana hapa kanisani ili tuondoke wote? Nafikiri tangazo litatolewa baadaye, lakini saa hizi watuelekeze location ya nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nyumbani kwetu ni Ilemi Mapelele Kilabuni, karibu na kilabu. Lakini ukisema tu Mapelele mashineni kwa Bariki unafika. Karibuni sana.
Jamani kanisa, karibuni sana.
Nimesimama kwa niaba ya pacha wangu Beatrice Christopher Goliama. Kama familia tunamshukuru Mungu, lakini pia tunapenda kulishukuru kanisa, kumshukuru baba mchungaji pamoja na uongozi na wote ambao walisimama na sisi toka mwanzo. Siku ya kwanza nilisimama nikashukuru kwa ajili ya engagement yake. Send off yake ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7, ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 7 ile mwezi wa 7 ikawa ni siku yake ya harusi. Tunamshukuru Mungu, saa hizi ni Mr. and Mrs. Official.
Kwa mavuno upite hapa mbele. Aliyeleta mavuno ametenda, ametenda. Niombe wote tuliotoa shuhuda zetu tusimame, tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hizo, maana Mungu yeye ndiye aliyefanya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, nina kila sababu ya kusema asante kwa matendo yako makuu. Lapakoshalabasete. Ni neno lako 6 mstari ule wa 17, neno lako linasema wazi kwamba ishara hizi zitaambatana pamoja na waaminio. Tunaziona ishara zako katikati ya madhabahu yako, tunaziona ishara zako katikati ya watu wako. Mungu mtenda miujiza, Mungu wa ajabu, asante mwaminifu kwa ajili ya Good Johnson, kwa ajili ya Lugano, kwa ajili ya Samuel. Mungu uliwaonekania katikati ya masomo yao. Asante Mungu uliyewapa kuvuka kizingiti hicho, Mungu uliyewapa kufaulu. Sifa shukrani ni zako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya uponyaji wa kaka wa mama Divyele. Ni mkono wako Bwana ulioyatenda haya. Asante kwa wema wako, asante kwa kumwokoa yule kaka. Endelea kumtunza chini ya mkono wako ulio hodari, simpungukie wala kumwacha. Ninakubariki Bwana Mwokozi uokoaye watu, unayesikia maombi, hauzuiliwi na umbali, unatenda kana kwamba yuko hapa, maana unasikia maombi ya watoto wako. Ninakushukuru Bwana. Asante pia kwa ajili ya familia ya Glory. Ninakubariki vile ambavyo Mungu umeendelea kuwa pamoja na huyu binti, na hizi tunaona ni ishara zako. Wale waliolikataa jina lako wakasema wokovu hauna maana, wamezomewa kupitia Glory, kwamba Mungu umeokoa maisha yake kutoka kule shimoni, umemleta kunako wingi, kunako heshima, na hata umefika wakati wa kuliheshimisha jina lako katikati ya kanisa lako. Asante kwa yale umetenda. Endelea kujitukuza Mfalme, endelea kuonekana kwake na kwa familia yake. Asante pia kwa ajili ya send off ya Beatrice. Tunakubariki Bwana kwa ajili ya shuhuda hizi kwa Joy ambazo wamezibeba madhabahuni pako. Kushukuru Mungu ambao umetenda. Kama kanisa na watoto wako hatushiriki, huo utukufu ni wako peke yako Mungu. Wewe unastahili Mfalme. Pokea mwaminifu baya kosi, pokea Bwana wa uzima, pokea Mfalme wa amani. Tunasihi neema yako ikazidi kuachiliwa mahali hapa. Kuna watu wanatamani waone muujiza. Ninaomba Bwana ukajidhihirishe, Bwana ukajifunue, Bwana ukaonekane, ishara zako zikazidi mahali hapa kwa jina la Yesu. Yepayasi arakosha pandesi. Yes, hautatoka haujaona muujiza wako kwenye hii madhabahu. Mungu atendaye kwa wengine, muujiza wako uko njiani, umebaki kuamini. Amini muujiza wako upo. Kwa yote aminie, iko nguvu kumsaidia, kwa nguvu kumtoa kwenye maangamizi. Rayo kasi. Nguvu ya Bwana si nguvu ya mtu, si nguvu ya serikali, si nguvu ya watawala, si nguvu ya mtu, ni nguvu itokayo juu mbinguni. Ndiposa wapaswa kuamini ili Mungu ajitukuze. Iko neema mahali hapa, uko mkono wa Bwana. Mimi niokoaye, mimi nitendaye, ninatenda kwa shauri langu ili kumsaidia mtu. Lasha pakasi, asema Bwana, kela shopayasia raka shando robosiki. Hautakuwa kama vile Bwana ameandaa muujiza. Katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa mkono wako uokoayo na kutenda. Asante kutenda, asante kufanya.